Hifadhi.
Wakati wizi unatokea wewe ulikuwepo hapa?
Ndio nilikuwepo.
Huyu na yeye tafutie sehemu nyingine akaendelee kutibu. Leta mganga mfawidhi mwingine hapa. Fumua uongozi wote wa hapa. Sawa mkurugenzi?
Sawa mheshimiwa.
Aendelee kutibu, peleke sehemu nyingine. Hapa hawezi kutosha. Tatu, nataka fedha zote zilizoibiwa kwenye choo kile. Jeshi la polisi, TAKUKURU mko hapa? Hampo. Nataka maelezo. DMO ndiye aliyekuwa anaidhinisha pesa zitoke.
Ndio mheshimiwa.
Kwa nini anaidhinisha milioni 22 kujenga matundu 6? Kesho saa 4:30 asubuhi, mkurugenzi na DMO wako. Na nani mwingine alikuwa anaidhinisha pesa?
Mhandisi.
Mhandisi. Na wataka ofisini kwangu uje na maelezo ya kina juu ya ujenzi wa kile choo na fedha zilizobaki.
Sawa.
Lakini huyu bwana mtafutie sehemu nyingine ya kufanya. Leta damu mpya hapa. Wale watumishi wasimame kazi. Anzisha mashauri ya nidhamu. Watarudi kazini tu tukithibitisha kwamba hawakufanya uzembe ulioisababishia serikali hasara. Sawa bwana?
Sawa mheshimiwa.
Na tukiwakuta na hatia watalipa.
Na mimi nakupongeza mkuu wa mkoa kwa hatua aliyochukua. Endelea kufanya hizi kazi, Chama cha Mapinduzi itakuwa nyuma yako. Na tutakupa support mpaka mwisho. Na kuna mtu ambaye atasema ngwi ngwi kwako. Sisi ndio Chama cha Mapinduzi na sisi ndio tumesimamia ilani. Rais wa Jamhuri wa Muungano Mama Samia Suluhu analeta hela, wengine wanachezea. Hatutakubali Chama cha Mapinduzi. Na wewe nakupongeza sana. Na tunasema lazima rais anapoleta pesa ifanye kazi, ifanye kazi ipasavyo. Na mimi nashukuru kwa kuwaita hawa. Washughulikie. Chama cha Mapinduzi choo hii hatujaikubali. Hatujakubali kabisa hiyo choo. Tunasema katika utekelezaji wa ilani. Umeshaandika hizo? Hiyo choo sisi hatujaikubali na hatujaipokea hiyo. Kwa mambo yote tulifanya, lakini hicho mkuu wa mkoa hatujaipokea kwa sababu haijaridhisha kiwango iliyotengenezwa. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa mkoa ambaye leo nakagua, hatujaridhika nayo. Lakini nimekupongeza sana kufika hapa. Hapa tuliwahi kupanga viongozi wafike hapa miaka iliyopita, walikuwa wanagoma kufika hapa. Mimi hapa nilishapata simu nyingi sana. Hata waliokuwa wanatengeneza hiyo choo, mafundi walikuwa walipwi ipasavyo. Walikuwa wanaweza kudai ndio wanalipa. Mimi nikikwambia kitu nisikilize vizuri. Na hii choo haijajengwa na pesa ya serikali ambayo inatakiwa ililetwa. Hii milioni 22 imepigwa. Iliyojengwa hapa ndogo sana, na uzuri umekuja umeiona. Na unaona hao vijana hao. Hao ni vijana hapa wa hapa Changuge hao. Hao vijana wana uwezo, wakipewa hela wanafyeka hapa inakuwa nzuri sana. Na wanajitolea wanafyeka kabisa hapa vijana wakilipwa na huyu dokta. Lakini hawatakiwi hata kushirikishwa. Ya pili, hapa hii hospitali ni ya siku nyingi. Wakati nikiwa mwenyekiti wa wilaya nilipiga kelele lakini sikusikilizwa. Hapa kuna mchezo mchafu. Lakini leo nataka niseme mbele yako na kushukuru sana kwa hili. Hata nadhani Ochele umecheka leo. Ochele umepata rani. Hii tumepiga kelele sana.